Na baada ya panda shuka toka Mahenge mpaka mji wa Ifakara maalum kwa ajili ya uhamasishaji, usajili na vipimo vya afya, wananchi wa mji wa Ifakara wameitika kupata matibabu, lakini kupata elimu juu ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Twende tukawasikie.
Mimi kwa jina naitwa Abihudi Sanga, ni mkazi wa Kibaoni Mirola. Taarifa ya bima ya afya nimeipata kanisani jana kwenye ibada. Walivyotoa hilo tangazo na mahali ambapo watakuwepo, basi mimi nikaona ni nafasi yangu nzuri ya kufika na kupata huduma hizo. Na nimefanikiwa kufika hapa na nimepata huduma ya kuridhisha. Utaratibu wao ni mzuri. Sasa mimi kilichonileta hasa, mimi ni mtumishi, kadi yangu ya bima imepotea. Lakini pia ninatakiwa kutengeneza kadi ya bima ya mama na mwanangu mmoja. Kwa hiyo nina kadi tatu ambazo natakiwa nizitengeneze. Maelezo niliyopewa ni ya kuridhisha, na kwa kadi walivyonipa maelezo kwa ndani ya siku tatu hizi, na kwa kuwa hapa ametoa maelezo ya kwamba atakuwepo kwa wiki, basi itakuwa ni vizuri mimi kukamilisha hili zoezi kabla ya wao kurejea Morogoro, niwe nimezipata hizo huduma.
Zoezi hili la uhamasishaji niseme ni utangulizi tu. Kama tunavyofahamu ni kwamba Mheshimiwa Rais tayari amesaini sheria ya bima ya afya kwa wote, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kuanza kwa utekelezaji wa sheria hiyo ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hiki tunachokifanya ni utangulizi kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na uelewa, wanahamasika na waweze kupokea vizuri sheria hii, lakini kutumia fursa hii kuweza kujisajili, kwa sababu swala la uandikishaji kujisajili bima ya afya linaendelea. Japokuwa tunasubiri utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini tayari tumeanza, tunaendelea na uandikishaji kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo nitoe wito wananchi waweze kukaribia kwenye viwanja hivi vya soko la Ifakara waweze kupata huduma zote ambazo nimekwisha kuzitaja. Na bima hii tunayoitoa, tunahamasisha vifurushi vya bima ya afya ambavyo kuanzia shilingi 192,000 mwananchi anaweza kukata bima na akaweza kupata matibabu katika vituo vyote vilivyosajiliwa hapa nchini. Mfuko umesajili zaidi ya vituo 9,000 na vituo hivyo vyote kwa kulipia 192,000 basi mwananchi anaweza kupata huduma mahali popote hapa nchini, awe ameenda mkoa wowote ule, kokote atakako kwenda hapa nchini atakuta vituo ambavyo vimesajiliwa, vituo vya madhehebu ya dini, vituo vya serikali, vituo vya binafsi. Hivyo vyote vinakuwa ni vituo vyake ambavyo anaweza kupata huduma za matibabu. Na niseme tu kwa wananchi wote kwamba ukiwa na kadi ya bima ya afya ni sawasawa na kuwa na daktari, vipimo, dawa mfukoni mwako. Kwa hiyo wachangamkie fursa hii, karibuni sana.
Kama halmashauri ya mji Ifakara tumejipanga kuweza kusajili wananchi wengi zaidi kujiunga na bima za afya NHIF kwa maana ya kupata uhakika wa matibabu pale wanapokuwa na changamoto ya kiafya. Na kwa leo tuna hili zoezi kuanzia leo tarehe 26 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 tutakuwa hapa, tutakuwa tunawasajili wananchi kuweza kuandikisha kwenye bima za afya za NHIF. Sambamba na hilo, tunatoa wito kwa wananchi waweze kujiunga kwa wingi zaidi kwa ajili ya kujiandaa wanapokuwa na changamoto wawe na uhakika. Tunasema ukiwa na bima ya NHIF maisha ni poa sana.
Tumekuja hapa, tumepokelewa, tumepimwa vizuri. Baada ya kupima kweli nimekutwa na sukari 22 na BP 200, ambapo mimi nilikuwa najiona niko fiti tu, mpaka naambiwa wewe bwana ulikuwa unahitajika uwe ACU sijui hospitali, lakini hapa sijui hata umefikaje. Nikamwambia mimi najikuta niko vizuri tu. Kasema basi ndio bahati nzuri nimeandikiwa karatasi, wameniambia kule kuna kliniki, niende pale pale St. Francis nitapokelewa, nianze kliniki na dawa nimeandikiwa za kutumia. Basi nashukuru kwa kweli, Kwa sababu ningeanguka ningeambiwa karogwa, kumbe na maradhi yapo mwilini lakini sijijui.
Nimefarijika sana kufika hapa kwenye huduma hii ya bima ya afya, mimi pamoja na mke wangu Bi Halima Mohamed Kondo. Baada ya hapa tunashukuru kwa kweli, tumehudumiwa vizuri, tumepokelewa vizuri na vijana wetu na wametuhudumia vizuri, na hata hivyo tumepewa ushauri wa maradhi mbalimbali na maradhi nyemelezi vile vile tumepewa ushauri kwamba ni vipi tunaweza kupata tiba. Kwa hiyo tunashukuru, na hata hivyo tumehamasika vizuri sana kuhusu kujiunga na mfuko huu wa bima ya afya. Kwa hiyo tunashauri yoyote yule ambaye atahitaji kupata huduma hii, ni muhimu sana, ni huduma ya muhimu sana.
Naam, programu hii inaendelea vizuri kama ulivyomsikia meneja wa NHIF mkoa wa Morogoro Mbala Shitindi akielezea hali ilivyo na umuhimu wa kadi ya NHIF, akisema ukiwa na kadi ya NHIF ni sawasawa unatembea na daktari, lakini pia unatembea na dawa mifukoni mwako. Hii ni kwa maana ya kwamba takriban 90% ya vituo vya afya vimesajiliwa na NHIF. Hii ni takriban vituo 9,000 nchi nzima, Tanzania bara na visiwani. Wewe mteja wa mfuko wa taifa wa bima afya unaweza kupata matibabu sehemu yoyote ile, hii ikijumuisha ushauri, dawa, lakini nini hasa ufanye kuelekea kuwa na Tanzania yenye afya bora. Lakini hiyo haitoshi, amesema haya ni maandalizi ama ni rasharasha tu kuelekea utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote kama ilivyosainiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, na utekelezaji wake unatarajiwa kuanza mwaka huu, mwaka wa fedha 2024 2025. Kutoka katika halmashauri ya mji wa Ifakara, mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Wycliffe Willy Mutayoba. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, Habari Leo _TZ, pia Spoti Leo, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.